Tukae tafadhali, naomba tukae. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jana tulipata neema kupita kuona mfano ambao Yesu alitoa kuhusu siku za mwisho kwenye Luka 19. Na mimi nataka turudi tena pale, tuanzie pale siku ya leo. Habari yule kabaila aliyesafiri, yule kabaila aliyesafiri. Mstari wa 15 wa sura 19, Luka 19 mstari wa 15, Luka 19:15, Biblia inasema ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. Jana tuligusa hilo, tukasema Bwana ametuachia biashara nyingi za kufanya, ametuachia kazi nyingi za kufanya, lakini kazi mbili kimsingi ndio nimetaka niziseme katika semina hii. Kazi ya kwanza nimesema ni kufanyia kazi maisha yetu, kufanyia kazi maisha yetu, nafsi zetu, miili yetu na roho zetu, kufanyia kazi maisha yetu. Na jambo la pili nimesema ni kujenga ufalme wa Mungu ndani ya mioyo ya watu. Na jana tukaanza ile ya kwanza, kufanyia kazi maisha yetu. Nikagusa kidogo habari za miili. Nikasema miili Mungu ametupa kwa neema yake ili hii miili imtukuze yeye. Kila mmoja amepewa mwili wake, kila mmoja amepewa aina ya mwili wake, na Mungu anatamani hii miili yetu mwishoni imtukuze yeye. Jana nilisoma kitabu cha kwanza cha Wathesalonike sura ya 5 ule mstari wa 23 unasema Mungu mwenyewe awatakase kabisa nanyi nafsi zenu na miili yenu na roho zenu muhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, Mungu anategemea miili yetu, tukirudi tutoe hesabu ya miili yetu, tumeifanyia nini? Bwana asifiwe. Sasa tupite kwenye eneo la moyo. Mungu ametupa mioyo kwa hekima yake, nafsi zetu, mioyo yetu. Mioyo na nafsi ni kitu kile kile. Ametupa kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafsi zetu Mungu ametupa uhai, nafsi hai, mioyo yetu. Na ngoja nikueleze kitu. Ngoja nikueleze kitu. Vita ya kwanza alionayo mtu kwenye maisha yake si kupigana shetani hata siku moja. Vita ya shetani huwezi kuishinda mpaka ushinde vita ya kwanza. Vita ya kwanza ni vita ya kupambana nafsi, mwili, nafsi, mwili na akili zetu. Hiyo ndio vita namba moja, ya kupambana wewe ndani kwa ndani, ndani kwa ndani. Na mimi nataka nisome mistari michache kwenye jambo hilo kwa sababu ni muhimu sana. Kitabu cha pili cha Wakorinto, kitabu cha pili cha Wakorinto sura ya 10 na kitabu cha Waefeso sura ya 6 vinazungumza habari za vita vya rohoni. Kitabu cha pili cha Korinto sura ya 10 na kitabu cha Waefeso sura ya 6, Paulo anaandika habari za vita vya rohoni ambavyo viko vita viwili tofauti. Vita vya Waefeso ni kupambana na mamlaka, nguvu za giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Shika hilo. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 20. Waefeso 6 10 mpaka 20. Waefeso sura ile ya 6. Nafikiri ni mistari ambayo tumeisema sana, watumishi wa Mungu wamehubiri sana. Inasema hivi. So mistari michache tu pale, michache. Inasema hivi. Niwe radhi. Kwa maana mstari wa 12, Waefeso 6:12, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka Juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa ngoja nikueleze kitu. Hii vita usiguse kama vita ya kwanza hujaiweza. Wana wa Skewa walijaribu hii vita. Wakasema tunakufukuza pepo kwa jina la Yesu. Pepo akawaambia, tena alisema kwa jina la Yesu anahubiriwa na Paulo. Wale pepo wakasema Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, na nyie mmetoka wapi? Kama vita ya kwanza hujaiweza, hii vita ya pili achana nayo. Hii vita ya falme na mamlaka wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, hii vita achana nayo. Kama vita ya kwanza hujaiweza. Vita ya kwanza ni Wakorintho wa pili sura ya 10. Fungua pale nikueleze mistari michache pale. Ule mstari wa 3 mpaka wa 5 tu. Kitabu cha kwanza cha pili cha Korinto sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Biblia inasema hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Naomba usikilize mstari wa 5. Tukiangusha mawazo, sio pepo hawa. Hawa sio pepo. Hawa sio pepo. Haya ni mawazo. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Hawa sio pepo hawa. Anasema tunashughulikia ngome. Kimombo anasema strongholds. Hii Paulo akiandika hii alikuwa anatazama miji yenye maboma. Alikuwa anazungumza juu ya yale maboma, strongholds. Lakini tafsiri sahihi ya strongholds si strongholds za mwenzako, si ngome ndani ya mtu, no, ni ndani yako. Kuna watu ambao wanasema ngome zilizoko hapa Lutheran tunaziangusha katika jina la Yesu. Usishughulikie ngome za Lutheran, shughulikia ngome za ndani yako tu. Maana ya hizi ngome ndani yetu ni parting walls, ni kuta za kugawanya ndani ya nafsi zetu. Unisikilize. Kuna watu ambao wanaishi maisha ya aina mbili, maisha ya Jumapili na maisha ya Jumatatu mpaka Jumamosi. Yaani katikati kuna ukuta. Ukuta wa maisha ya Jumapili na ukuta wa maisha ya siku zingine. Hizo ngome lazima zivunjike. Hizo kuta, parting walls. Tafsiri nyingine ya Phillips anasema parting walls, kuta za matengano ndani ya mtu. Ukiwa Kigoma hakuna mtu anakujua, ni mwizi na muongo na kahaba. Ukija Arusha, Bwana asifiwe. Kuna kuta ziko ndani yetu, mtu wa Kigoma na mtu wa Arusha, lakini mzava yule yule. Lazima tujifunze kuziangusha hizo ngome. Ifike mahali wakujue wasikujue, we ni mlokole vile vile. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sitasahau changamoto niliyoipata mimi huku. Nasema vitu ambavyo na mimi nimepitia kama changamoto. Miaka nyuma, wakati nafanya kazi kama mhandisi, nilipata nafasi ya kwenda kutembea nje nje nje, lakini nikaenda siku moja Ureno. Ureno kule kaskazini kunaitwa Porto. Watu ambao wanapenda mpira, jua Porto Football Club ni moja ya timu kabambe sana za Ulaya. Nilipofika kule, ulikuwa ni mkutano wa watu karibu kutoka mabara yote ya dunia, na kwa bahati mbaya sana mtu mweusi alikuwa mimi peke yangu, ndiye alikuwa Mwafrika peke yangu. Kwa bahati mbaya tukaandaliwa chakula cha kama dhifa ya kufungua mkutano, lakini ilikuwa ni ya hali ya juu kiasi ambacho ilifanyikia baharini. Tulichukua meli floating restaurant, tukaenda mpaka bahari ya Atlantic, tukaenda kilomita kama 3 ndani ya bahari, meli katia nanga ikaelea ili tule chakula. Unaona raha hiyo? Bwana asifiwe. Tukala, kanywa, tukafurahi, tukaanza ku presentation, watu wakaanza kusalimu, tukakaribishwa waliofika Ureno mara ya kwanza, nini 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 nini. Tukafika mwisho, wakasema kabla hajatoka, kumbe kwenye hall ile ambayo tumekaa Kwenye meli kuna holi lingine liko upande mwingine, kuna jamaa wana train muziki, wanapiga muziki, wanajaribisha kupiga muziki ili tukimaliza tupige muziki tucheze. Wa Caribbean jazz. Tulipofika mwisho pazia likavuta, oh, kuna stage ya watu wenye muziki Marastafarians kutoka South America wanapiga reggae, eh? Sasa akasema jamani, kaeni pembeni ili tuweze kuanza muziki. Tunaomba mkurugenzi kutoka Ujerumani tafadhali usimame ufungue muziki kwa ajili, ni mama, ufungue muziki kwa ajili yetu. Mama ameshalewalewa kidogo sasa, basi unajua sasa wanakunywa pombe sana wale wenzetu. Alipotizama mtu akufungua muziki na yeye, akagundua mtu mweusi anaitwa Mnzava, akaninyokea. Akasema, "Excuse me sir, may we dance?" Sasa kule ningeweza kudansi tu kwa sababu sasa hakuna anayeniona, wala mchungaji wangu hayupo, wala askofu wangu hayupo, wala walokole wa Arusha hawapo, wala Watanzania hawajui, wala hakuna Mwafrika hata mmoja, wala hakuna television itakayotupiga picha. Mnaonaje? Si ningecheza kidogo tu, hata kujifanya fanya tu ili nimridhishe mkurugenzi alafu nikae. Lakini nitachezaje? Nitachezaje? Zaburi 137 inasema hivi, tutaimbaje wimbo wa Sayuni tukiwa ugenini? Tutafanyaje hivyo? Nikamwambia, "Excuse me madam, I normally don't dance." Nikasema mimi kwa kawaida si dance. Akasema kwa nini? Nikasema ni Mkristo. Akasema hata mimi ni Mkristo, tena Mluteri kutoka German. Come on. Nikasema oh, sorry. Mimi sio kama ni Mkristo, mimi nimeokoka. Akasema kuokoka ni nini? Kakaanza kainjili kwenye kona yangu kidogo, mimi na mkurugenzi. Sasa mzee Manyota atakumbuka kama kulikuwa na factory manager anaitwa Mark Wilhelm, alikuwa kwenye hicho kikao. Mark Wilhelm akatoka, ni Amerika, akatoka kule pembeni akaja pale akamwambia yule mama, "Sorry madam, bishop will never dance, forget it." Anasema huyu askofu hatacheza, hatatusumbua bure tu, hatacheza, achana naye. Mama akakasirika, Mjerumani akakasirika, akasema okay, okay, music stopped, back to the port. Akakasirika, akasema dansi imeisha, hakuna kudansi tena, nimemuudhi, tunarudi bandarini. Unajua nimekasirisha wazungu kwa siku, nafikiri kwa siku 21 nimekaa kule. Siku 21 hakuna mtu anazungumza na mimi, sababu na ulokole wangu potelea korongoni. Mtu akasirika akasirike tu, lakini lazima ngome zivunjike. Niwe Ureno, niwe Ujerumani, niwe India, ni Mnzava mlokole yule yule. Jamani, Bwana asifiwe. Hii ni vita ambayo lazima tu tuishinde. Vita ya akili zetu, vita ya nafsi zetu. Hii vita nasema lazima tuangushe hizi ngome. Ukienda kule uchagani, mbona hurii tena kidogo? Useme tumbo linanisumbua. Usiseme tumbo linakusumbua, sema nimeokoka. Lazima ngome zivunjike tu. Anasema lazima tuangushe mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tuteke nyara kila fikra imtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nasoma katika chuo kikuu, kila asubuhi tukiingia darasani nasimama mbele kusema kidogo habari za Bwana Yesu, mistari miwili mitatu, afu nakaa. Ilikuwa karibu kila siku tu, kila siku. Sasa siku moja nasema darasani, nikaona watu wanacheka. Nikagundua nime overdo. Kucheki nyuma, kumbe profesa ameingia, milango ilikuwa inaingia kwa nyuma, ubao huko huku, kwa hiyo mlango unaingia kuelekea ubaoni, watu wanakaa like this. Kumbe profesa mzungu ameingia. Akasema, "Hey, Mnzava, you are speaking as if Jesus Christ is in your pocket." Anasema eti nazungumza utafikiri Yesu Kristo kwenye mfuko yangu, yani na ujasiri utadhani Yesu yuko mfukoni. Akasema, "Not so, professor. Jesus Christ is in my heart." Not there. Huh? Lazima tu iwe ni profesa iwe ni nani, Yesu anaokoa. Ifike mahali hizi ngome zivunjike. Hii ni vita ya kwenye mioyo yetu, kwenye akili zetu, lazima tuishinde, kwamba tumeokoka hata kama hali ikoje, mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Hii vita ukiishinda, vita ya pili ya shetani ni rahisi mno. Ukianza vita ya shetani hii huijui, utashindwa haraka sana kwenye maisha yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lugha nyingine, lazima mioyo yetu ifike mahali ibadilike. Siku ulipookoka, Roho yako iliokoka, roho iliokoka. Lakini sijui kama roho yako ilibadilika, moyo wako ulibadilika, mimi sijui. Najua roho ilibadilika, najua. Nitasema habari zake baadaye. Lakini mimi sina hakika juu ya akili yako. Kwa Bwana ameingia kwenye faculty zako, kwenye akili zako, kwenye elimu yako, kwenye ufahamu wako, kwenye uzoefu wako, akabadilisha na kwenyewe. Mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno la Mungu likikaa ndani yetu na Roho Mtakatifu, wanaweza kushughulikia mioyo yetu kisawa sawa. Roho Mtakatifu na neno, vitu viwili vinatumika kushughulikia roho. Mioyo ni wiradhi, mioyo. Mioyo inashughulikiwa na neno la Mungu na Roho Mtakatifu. Ndio anaweza kuivunja vunja mioyo yetu ikawa nyama. Bwana asifiwe. Ezekiel 36. Ezekiel 36 mstari wa 24. Oh, labda muda wetu hautoshi, labda soma 25 na 26 tu. 25 na 26. Ezekiel 36 25 26 nasema, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. 26. Nami nitawapa ninyi moyo mpya. Hebu sema moyo mpya. Lazima tukiokoka Bwana atufanyie surgical operation ya kiroho, atupatie moyo mpya. Ule moyo ambao tunao tangu zamani hausaidii katika maisha ya kiroho. Nakwambia kweli. Anasema nitawapa moyo mpya. Alafu anasema hivi, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe, moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Lazima mtu akiokoka amwambie Bwana, naomba unipe moyo mpya. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba, sijui kama na nyinyi mnaimbaga huku, tunasema nipe moyo safi Bwana niingie mbinguni, nipe moyo safi Bwana, nipe moyo safi Bwana niingie mbinguni kukaa milele nawe. Tunahitaji moyo wa nyama. Kwa nini? Moyo wa jiwe hausikii ukiguswa na neno la Mungu. Moyo wa jiwe sio sensitive. Moyo wa nyama unaguswa na neno la Mungu. Kwa nini? Neno la Mungu linachoma. Likichoma likuta moyo wa jiwe wala husikii, wala husikii. Lakini moyo wa nyama, nikimaliza kufundisha hapa hulali. Unajua kama basi nina moyo wa nyama. Unasikia maneno ya Mungu. Waebrania 4. Waebrania 4 mstari wa 12. Waebrania 4:12 anasema, kwa maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, ni kali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, linachoma. Anasema linachoma tena hata kugawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyoko ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudio ya moyo. Neno la Mungu linachoma. Sasa likuta moyo wa jiwe, neno la Mungu linakosa nafasi ya kukusaidia. Lakini Bwana akupa moyo mpya ambao unakuwa sensitive. Neno la Mungu likisemwa tayari kuna kitu unanasa. Kwa nini moyo unaumia unapoguswa na neno la Mungu? Nikisema unasema mbona Mnzava ananisema? Ni kwa sababu moyo wako ni wanyama. Neno la Mungu linachoma katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima ule moyo wa jiwe Bwana uvunje vunje, afanye replacement, akupe moyo mwingine, moyo wa nyama utakaosikia maneno ya Mungu. Ngoja nikueleze kitu mtumishi wa Bwana, unisikilize vizuri. Kama kuna shida tunaona kwenye maisha yetu ni mioyo yetu. Jana nimesema miili na maoja na mabili ni mioyo. Kitabu cha Yeremia sura ya 17 anasema hivi. Yeremia sura ya 17 ule mstari wa 9 unasema hivi. Yeremia 17:9 ni mstari wa maana sana sana.
Unasema hivi, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Yaani kwa lugha nyingine, moyo ukilinganisha na shetani, inawezekana moyo umemzidi shetani kidogo. Moyo. Moyo. Na watu wanadanganywa na mioyo yao wenyewe, mioyo tu. Mioyo tu. Ndio maana mtu mwenye hekima na akili, haya maneno kabla hajaamua, ukienda nyumbani jifunike blanketi, alafu tafakari mambo niliyosema. Moyo utakusaidia. Utagundua moyo unaofanya kazi. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Anasema una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Hakuna. Hata wewe mwenyewe hujui moyo wako mwenyewe. Mimi mwenyewe sijui moyo wangu mwenyewe. Anasema hakuna. Ndio maana ule mstari unaofuata anasema mimi Bwana, mstari wa 18, mstari wa 10, mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Mungu anachunguzaje moyo? Neno lake linaweza kugawanya nafsi na roho, viungo na mafuta yaliyoko ndani yake. Ni jepesi neno lake kutambua mawazo na makusudio ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikueleze habari mbaya kidogo siku ya leo. Una tatizo kwenye maisha yako inaitwa moyo. Ukijaribu kutawala moyo wako hutaweza. Ndio maana Mithali 23, nisikilize. Mithali 23 ule mstari wa 26 unasema, mwanangu nipe moyo wako. Huwezi, huwezi. Anaweza moyo ni Mungu. Moyo wako mpe Bwana, mpe Bwana. Akupe moyo wa nyama. Kwa sababu moyo wa nyama unaweza kushughulikiwa na roho wake na maneno yake. Moyo wa jiwe ni wa kwetu. Lazima tufanye exchange. Tubadilishane na Mungu. Mungu achukue moyo wa jiwe, atupatie moyo wa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ajabu sana. Nimezungumza habari za mwili na moyo, sijazungumza habari za roho. Roho ameokoka wala hana shida. Roho yako anajua ulipookoka umeokoka, wala haina shida. Inayokutesa wewe ni mwili na moyo, inayonitesa mimi ni mwili na moyo wangu. Maana yake nafsi yangu, maana yake mawazo yangu, maana yake mapenzi yangu, maana yake makusudi yangu, maana yake mipango yangu inaitwa ni moyo. Hivyo vinaweza kunisumbua nikashindwa kwenda mbinguni. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu cha Warumi. Sasa mistari ambayo hatuisomi mara kwa mara. Warumi sura ya 8. Hii mistari tunairukaruka mara kwa mara kwa sababu ina maelezo magumu. Lakini ndivyo ilivyo tu. Ndivyo ilivyo tu. Moyo na mwili ni shida. Ni shida. Warumi 8. Nisome mistari kadha wa kadha pale kuanzia mstari wa 18. Nisome mistari pale itakusaidia kitu pale. Nataka upate tu picha ya shida ya mwili na moyo. Roho nitasema kidogo sana, sina shida ya roho sana, sababu najua watu wa Mungu wameokoka, wala sina shida hilo. Sura ya 8 Warumi mstari wa 18 unasema hivi: kwa maana nahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Anasema eti simba, sungura, panya, mbu, kupe, viumbe vyote, eti ni Biblia inayosema, eti vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Maana yake ni Mungu. Nyoka, viumbe vyote, nyoka, wadudu wa typhoid, wadudu wa malaria, wanaitwa nini? Plasmodium. Wanatazamia kwa shauku nyingi. Na kuna watu wanadhani kwamba wadudu wa malaria ni shetani kawaumba. No, ni Mungu tu. Ni Mungu tu. Viumbe vyote hivi vinatazamia kwa Shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu siku Yesu atakapomiliki. Wanatamani sana. Sasa kweli swala natamani, ngoja nikueleze kitu, labda huna taarifa tu. Kila siku asubuhi pale Ngorongoro Crater kuna swala anaamka asubuhi na kumlilia Mungu. Mungu wa neema, uliyetumba sisi sote, ukaumba simba na mbweha na chita na chui, naomba unipatie neema siku ya leo niweze kukimbia kuliko chita yote na simba yote. Na Mungu anamsaidia, na Mungu anamsaidia. Wanasubiri siku simba atakapokula majani, wanasubiri kwa shauku nyingi sana. Laiti Mungu atupa neema kuingia kwenye hivyo vina vya kufikiri hivyo. Pale mbele anasema, kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ile kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini. Viumbe vyote vimetiishwa chini ya ubatili. Ng'ombe wa watu akiongozwa barabarani anafikiri kwamba akiona maduka yamechora ng'ombe anasema watu wanatupenda sana hawa, wanatuchora. Hawajachora ng'ombe kwa sababu wanampenda, wanataka kumla. Siku moja mtoto wa mbu ndio anajaribu kuruka. Akamwambia mama, niruke kidogo nikajue huko nje kukoje. Akamwambia lakini mwangalifu sana, wanadamu sio watu wazuri. Akasema sawa. Basi yule mtoto akaruka, akaruka, akazunguka, akarudi. Akamwambia dunia ikoje? Akasema fantastic, fantastic. Akasema kwa nini? Kila anapopita wananipigia makofi. Akamwambia hawakupigi makofi, walikuwa wanakupiga. Wanafikiri mbwa anapigwa makofi, hana taarifa kwamba wanataka kumuua. Viumbe vyote viko chini ya ubatili. Sikiliza. Anasema kwa kuwa, mstari wa 21, viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Vyote. Biblia yangu inaniambia katika kitabu cha Isaya 65 kwamba siku Yesu akimiliki duniani, ambaye atasema habari zake baadaye, simba atakula majani kama ng'ombe. Swala hawataogopa tena. Anasema mtoto anayenyonya atacheza na nyoka, viper. Atacheza na kwa nini? Anasema hatadhuru hata mmoja. Viumbe vyote vitakuwa na uhuru wa kuishi pamoja. Sio jambo nitoka kusema hilo, nafuata sasa ndio la muhimu, nisikilize. Kwa maana twajua ya kuwa, mstari wa 22, ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Wala si hivyo tu. Mstari wa 23 ni wa muhimu sana kwenye somo letu sasa. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi wenyewe tuliookoka, anasema sisi pia tunaugua katika nafsi zetu. Oh. Roho zimeokoka lakini nafsi zinaugua. Kwa nini zinaugua? Anasema tukitazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. Roho zimeokoka ni kweli, lakini miili inasubiri ukombozi. Ndio maana bado tuna malaria, bado tunapata stroke, bado tunapata shida ya corona, bado pamoja na kuokoka kwetu tunapata shida ya typhoid, kwa sababu miili yetu ni shida. Nafsi zetu zinaugua. Kwa nini? Kwa nini nimeokoka lakini bado naugua? Ni kwa sababu miili iko kwenye ubatili. Nafsi inaugua, mwili unaugua, roho imepona. Roho imepona. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna mtu ananielewa kidogo au nakuchanganya? Bwana asifiwe. Lakini eneo la tatu ni roho yako. Nimesema nitasema kidogo sana kuhusu roho. Unisikilize. Roho. Roho. Siku ulipookoka, siku ulipookoka, hujui kitu imefanyika. Siku ulipookoka, hujui kitu imefanyika. Unadhani ulipita tu mbele ukasema Yesu Kristo, ingia katika moyo wangu, uwe Bwana wangu. Hapa duniani ulisema kitu kidogo namna hiyo. Mbinguni kuna mambo makubwa yamefanyika. Sasa sina muda kusema hayo kwa sababu Wagalatia anasema kwa kirefu sana. Lakini sio Wagalatia, ni radhi, Wakolosai anasema kwa kirefu mno. Lakini nikueleza kwa kifupi tu. Siku ulipookoka ndio the first operation ilifanyika kwenye maisha yako, ulipopewa roho mpya. Roho ambayo inapatana na roho ya Mungu. Ni siku Ulipopewa roho mpya. Paulo alimwambia Nikodemo, usipozaliwa kwa maji na kwa roho huwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kila mtu aliyeokoka amezaliwa kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ukizaliwa kwa roho, moja ya changamoto tulionayo duniani ni kutembea kwa huyo roho. Kuzaliwa ni jambo moja, kuishi ni jambo lingine. Paulo anasema katika Wagalatia sura ya 5, Wagalatia sura ya 5 mstari wa 5, niwe radhi, mstari wa 25, Wagalatia 5 mstari wa 25 anasema tukiishi kwa roho tuenende kwa roho. Tukiishi kwa roho tuenende kwa roho. Warumi sura ile ya 8 ule mstari wa 9 mpaka 14 pale, ni mistari mingi pale, lakini pale mwisho 14 anamalizia anasema hivi, wote wanaoongozwa, sio waliozaliwa, no, wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Lazima baada ya kuokoka ukubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Kwa jinsi gani? Kutisha mwili wako, kutisha nafsi yako. Inatishwaje? Kwa maandiko na kwa Roho Mtakatifu. Kwa maandiko na kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Naona amen zinapungua. Nimesema kazi ya kwanza ambayo Bwana atatuuliza ni kuhusu miili yetu, nafsi zetu na roho zetu. Hiyo nafikiri imeeleweka kidogo. Kazi ya pili tutakaoulizwa Yesu akija ni kuhusu kujenga ufalme wa Mungu ndani ya mioyo ya watu. Tumefanya kiasi gani? Tumefanya kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Labda niulize kaswali kadogo hapa. Hivi ulipookoka, kwa nini unaendelea kuishi? Kwa nini? Kuishi mbinguni kuzuri zaidi kuliko duniani? Hivi unafanya nini duniani? Rafiki yangu alikuwa askofu wa kanisa moja hapa Arusha. Wala hakuwa askofu wa Arusha tu, alikuwa anakaa Arusha, lakini askofu nafikiri alikuwa wakati huo wa Tanzania nzima wa kanisa fulani. Alikuwa rafiki yangu sana sana. Akaenda kufanya kazi ya injili kule Kigoma. Akaambia watu kwenda mbinguni ni kuzuri sana, kukaa na Bwana ni kuzuri sana. Hapa tunakaa kwa sababu ya kazi. Ndio maana mtu akifa akiondoka lazima tufurahi kwa sababu ameondoka kwenye shida kwenda kwenye raha. Anasema mimi nikifa msisumbuke, mimi nimeondoka kwenye shida kwenda kwenye raha. Siku ya kwanza kahubiri hivyo, siku ya pili kahubiri hivyo, anakaza hilo uzuri wa mbinguni. Siku ya tatu anahubiri akaanguka, akaanguka Kigoma. Oh, askofu amepata shida, watu wakamchukua chukua pale Kigoma hospitali pale, sijui inaitwa hospitali gani pale Kigoma, sijui Kitete, sijui inaitwa ni kitu gani. Wakasema no, aende Tabora. Wakachukua gari ya haraka kumkimbiza Tabora. Wakati uko njiani akafariki. Tukapata taarifa tukiwa Arusha, na mchungaji wa kule akatueleza mahubiri aliyohubiri. Wale ambao labda katikati yetu kuna watu walikwenda kwenye huo msiba. Tulikuwa kwenye ule msiba, hakuna mtu aliyelia hata mmoja, hata mmoja. Ilikuwa ni kipindi cha sifa tu. Kwa nini? Shujaa amelala, shujaa amelala. Baada ya kazi yake, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, anasema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu yao, maana matendo yao yanafuatana nao. Bwana Yesu asifiwe. Miaka ya nyuma tulikwenda kwenye uinjilisti kule Hedaru Upareni. Mimi nilikuwa ni mmoja wa viongozi wa team leader wa kwenye kuhubiri pale mjini Hedaru. Mwenzetu ambaye alitoka kule Marangu akapangiwa sehemu kama anakwenda Ruvu Mferejini kwenda kuhubiri kule. Akaenda kuhubiri siku ya kwanza, watu wakakaa wengi sana. Akaenda kulala, alipolala akafia usingizini. Watu wakaja asubuhi na pikipiki kuniuliza, ndugu Mnzava, mwinjilisti fulani kutoka Marangu amefia huko. Akasema amekufa, shujaa amelala. Shujaa amelala. Shujaa amelala. Hivi walipookoka baada hapo ni nini? What next? Unaishi duniani kufanya nini? Kutafuta hela. Takwimu zinasema kwamba in average, katika wastani, watu wanaokufa duniani wanaacha zaidi ya 75% ya utajiri Utengeneza hawakula, ambao nao ni ubatili, ni ubatili. Fikiria unakufa, unaacha watoto nyumbani wanapambana kuchukua nyumba ya baba. Gawanya nyumba ukiwa bado hujafa, ubaki na nyumba yako moja na gari yako moja na mke wako. Alafu tumbua pesa ulizonazo pote na korongoni, ukifa huna hata senti 5. It's better off. Tutachanga ila kukuzika. Kwani usipozikwa kuna shida gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani Mungu ametupa elimu ya nini sasa? Baada ya kuokoka, elimu yako ina faida gani kama sikuitumia kwa ajili ya kazi ya Bwana? Kwani Bwana amekupa uchumi mzuri wa nini sasa? Si ili kazi ya Mungu isonge mbele. Mimi nikueleze, hili kanisa hili tunalojenga ina gharimu watu 10 kulimaliza. Lakini hawapo tayari, hawapo tayari. Hawapo tayari. Eti ukichanga naye anatoa 100,000. Kwenye changizo naye anatoa 100,000. Unamwambia wewe wewe wewe. Unatoa 100,000 katika milioni 250 kwenye benki. Laki. Unamtolea Bwana majeshi. Hivi Bwana alipokuokoa maana yake ni nini? Nini ufanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nimefikiria sana nikasema, mimi nimesoma uhandisi. Mimi ni engineer. Hivi uhandisi wangu umenisaidia nini kwenye maisha yangu? Kufanya kazi ya ufalme wa mbinguni. Baada pale nikasoma business management. Hivi imenisaidia nini? Nilikuwa mwalimu mpaka chuo kikuu. Hivi imenisaidia nini? Baada ya kuwa mwalimu chuo kikuu, baada ya hapo ubatili tu. Mwezi wa 7 natakuwa nikakae Viva Voce. Mzee anafahamu Viva Voce ni kitu gani? Mwezi wa 7. Ya nini? Ya nini? Ya nini? Mwaka 2006 mpaka 2010 nikaanza kusoma theology. Hawana taarifa hao. Nikasoma miaka 4 nasoma theolojia tu. Nikaijua. Baada ya hapo niwe mchungaji sasa. Hivi baada ya hapo nini sasa? Kama haitakuwa na maana ya kujenga ufalme wa mbinguni. Nikamuuliza Bwana, elimu ambayo umeweka kwenye akili yangu inisaidie nini? Bwana akaniambia kutafakari maandiko. Unakuwa objective. Inakusaidia kujua kitu unasema. Paulo anamwambia Timotheo, ukitumia kwa halali neno la Mungu, kimombo anasema properly dividing the word of truth. Yaani ukisimama sema kitu ambacho ni cha kweli, ambacho kina misingi ya kithiolojia. Bwana akaniambia nimekuita kwa sababu jambo hilo. Hivyo Mungu amekuita kufanya nini kama si kwa ajili ya ufalme wake? Katika ufalme, swali langu ni hili jioni ya leo. Umeshiriki kiasi gani kwenye kujenga ufalme wa Mungu? Ndio swali hilo. Na mimi nitakupa mistari itakusaidia hapo, itakusaidia. Sikiliza Paulo anavyosema. Paulo. Fungua mistari michache kwenye kitabu cha Warumi, nikueleze habari za Paulo. Anajisema mwenyewe. Usipojisema mwenyewe hakuna atakayekusemea. Raha jipe mwenyewe. Warumi 1 mstari wa kwanza. Warumi 1 mstari wa kwanza anasema Paulo mtumwa wa Yesu Kristo aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Anafahamu nafasi yake kabisa. Kwa mimi nimetengwa, nimetengwa. Sura 11 ya Warumi. Sura 11 ya Warumi. Anasema mstari mwingine wa ajabu sana pale. 11. Ule mstari wa 13 anasema hivi. Warumi 11:13. Warumi 11:13. Lakini nasema na ninyi mlio wa mataifa, basi kwa kadri nilivyo mtume wa mataifa, naitukuza huduma yangu. Naitukuza huduma yangu. Naitukuza huduma yangu. Paulo anasema ametengwa na Mungu kuwa mtume wa mataifa. Anasema ile huduma naitukuza. Kwa nini? Ni ya muhimu sana sana kwake. Akimwandikia askofu, aliandika waraka kwa askofu Timotheo. Timotheo alikuwa ni askofu wa kanisa la Efeso. Kule Efeso, askofu wa kwanza kabisa anaitwa Timotheo. Alimwandikia nyaraka kumwelimisha namna ya kufanya uaskofu kwenye eneo lake. Sikiliza anavyoandika kwenye waraka wa pili. Waraka wa pili wa Timotheo sura ya kwanza, labda soma mstari mmoja tu wa 11, wa 10 na 11, mistari miwili. Na sasa Inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatilisha mauti na kufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili ambayo, mstari wa 11 ni muhimu sana, ambayo kwa ajili ya hiyo nimewekwa niwe mhubiri na mtume na mwalimu. Anajua kabisa nafasi yake. Swali langu ni hili, jana tuliomba hapa, Bwana tupe neema kujua nafasi yako kwenye ufalme wa mbinguni ni nini. Ukifika kuna huduma gani utaisema mbele za Mungu? Mungu, sikuishi kwa hasara duniani. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema hii huduma ole wake asipofanya, ole wake. Kitabu cha kwanza cha Korinto sura ile ya 6 nadhani sura ya 9 mstari wa 16 labda mpaka wa 27 pale, anasema mambo mengi pale, lakini anasema ole wake asipofanya kazi hiyo. Kwa nini? Amewekwa uwakili. Kazi yako ni ipi ambayo usipofanya ni ole? Ni ipi? Mimi sijui sasa, mimi sijui. Kila mmoja Bwana amemuita kwa jinsi yake. Mimi binafsi nilikuwa na maswali mengi sana. Kwa nini nilizaliwa? Kwa nini? Kwa nini? Kama wewe ni mtoto wa kwanza nyumbani huwezi kujiuliza ile swali kwa nini ulizaliwa, kwa sababu ulikuwa wa kwanza. Ulikuwa wa kwanza. Kwa hiyo haina shida. Watoto wa kwanza hawana shida. Shida ni watoto wa mwisho. Mimi ni mtoto wa 8. Na taarifa nilizonazo, baba na mama walikuwa wamekubali kuzaa watoto 6 tu, 6 tu, 6 tu, 6 tu. Kwa mimi singekuwepo duniani. Lakini Mungu akafanya muujiza nikawepo. Unajua kwa nini? Mama alimwambia baba, tutazaa watoto 6 ni kweli. Lakini kati ya watoto 6 lazima mama yangu jina lake lizaliwe kwenye hili boma. Sisi Wapare, mtoto wa kwanza kwa kiume jina la baba wa mzazi wa kiume, sio? Na nyinyi lazima ni hivyo hivyo. Wa pili wa kike jina la mama wa mwanaume. Watatu wa kike jina la mama wa mke. Basi mama akasema hivi, hainisumbui. Lakini katika hii boma lazima baba yangu azaliwe na mama azaliwe. Wasipozaliwa hao wawili nitaendelea kuzaa. Baba akasema sawa, sawa. Naelewa, naelewa. Mtoto wa kwanza wa kiume ikapita. Wa pili wa kike, baba amemaliza sehemu yake. Okay? Anafuata ni mama. Watatu wa kiume. Wa nne wa kiume. Watano wa kiume. Wa sita wa kiume. Mama akasema nazaa tu. Baba akasema ni sawa. Ukizaa wa kike tunasimama. Akasema sawa. Wa saba wa kike. Wa kike. Hesabu imemalizika. Baada ya miaka miwili mama na mimba. Baba akauliza, mimba umetoa wapi? Sasa sijui. No, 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 no. Hiyo mimba mimi sitaki. Sio kwangu. Ikawa ni ugomvi wa baba na mama kuhusu mimba ya 8. Tarehe 22 mwezi wa pili mama akajifungua yule mimba, aliyejifungua ni mimi, nikazaliwa. Bwana asifiwe. Nimezaliwa kwa wakati ambao sio kwangu. By chance. Ingekuwa ni injili ya miaka hii ningesema mimi na roho ya kukataliwa, mimi sina. Mimi nimeokoka. Bwana asifiwe. Nikazaliwa na complication ya afya sana sana. Wale wazee akina mzee Mchoma watakumbuka daktari alikuwa anaitwa Yeremia miaka hiyo kule Upareni kwetu. Alikuwa daktari mkubwa sana. Wakati nazaliwa nimesikia taarifa, sijamuona mimi. Nikawa na shida ya kifua. Kwa hiyo mama akaambiwa labda nitaishi labda miaka 3, labda miaka 5, lakini inawezekana nikafa wakati wote. Sababu ya complication ya kifua, kilikuwa mifupa imekwenda kinyume bala kwa like this, imekwenda kinyume. Wakasema nitakuwa na kibiongo. Kwa hiyo italeta shida ya mapafu, kwa hiyo lazima nikikohoa kidogo tu I'll go. Kwa hiyo mama hakuniogesha. Kwa miezi 3 siogi. Na kaoshwa na maji tu like this. Siku moja mama ananivua nguo, mifupa imekaa vizuri. Mama akakimbiza haraka hospitali kuuliza, hey, kitu gani kimetokea? Daktari akasema huu ni muujiza. Nikawa ni mtoto wa miujiza. Ndio maana nikaitwa Tunzo jina langu. Jina langu limetokana na hiyo, yaani mtu ambaye Bwana amemtunza tu. Alikuwa ni afe. Bwana akanipa neema kuwa mtu wa kwanza kuokoka. Baba alipokuja kutoka sehemu anafanya kazi, akaja akaona nimebadilika, nimepona. Baba akapiga magoti akamwambia mama, niombeni tubu, maana mtoto sikumtaka.
Nitubu. Sasa sema nifanyeje? Mama akasema naendelea kuzaa, ndio adhabu yako. Baba akasema granted. Wakazaa watoto watano baada ya mimi. Bwana asifiwe. Sasa mtu kama mimi nimekuja duniani kufanya nini sasa? Lazima kufanya kazi ya injili. Nikawa mtu wa kwanza kuokoka nyumbani. Bwana akaniokoa mimi wa kwanza. Baada ya pale Bwana akaanza kuokoa watu wote, boma zima wakaokoka. Kwa nini? Nilifahamu nafasi yangu. Tena ole wangu nisipoifanya, kwa sababu Bwana aliruhusu niishi duniani. Kuna watu ambao wanadhani kwamba wana balaa. Sasa mwenye balaa zaidi ni mimi sasa. Bwana asifiwe. Ambaye Bwana amenichomoa sema ambayo sikuwepo, nikaja Upareni, nikazaliwa kwenye hilo boma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunapofanya kazi ya kujenga ufalme wa mbinguni, unisikilize, kuna faida kubwa sana ambayo nitazisema kesho, lakini nataka nikumegee kidogo. Tunapofanya kazi ya kuleta mtu kwa Yesu, ni sisi tusiojali. Sisi huku kanisani hatujali, lakini ngoja nikueleze siri. Mtu mmoja akiokoka, mbingu zinachanganyikiwa. Kwa sababu hiyo, yule mtu aliyefanya hiyo kazi ni mtu wa muhimu sana sana kwenye ufalme wa mbinguni. Ndio maana kitabu cha Mithali, naomba uandike Mithali 11 ule mstari wa 30b. Mithali 11 mstari wa 30b unasema, mwenye hekima huvuta roho za watu. Mwenye hekima huvuta roho za watu. Kwa lugha nyingine, mbinguni hekima si kutatua migogoro. No. Hekima ni kuvuta mtu kwenda kwa Yesu. Ukiweza kumshawishi mtu kwenda kwa Yesu, inaandikwa mbinguni wewe ni mtu mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Na wenye hekima Mungu anawajali sana, unisikilize. Usikilize. Watu wenye hekima Mungu anawajali. Daniel sura ile 12. Daniel sura 12 ule mstari wa 3 unasema hivi, na wenye hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, nao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Maana nini? Maana ni watu wenye hekima ndio wanaongoza wengi kutenda haki. Wenye hekima watang'aa kama miangaza ya anga, nao waongozao wengi kutenda haki. Tazama muktadha wake. Maana ya hekima ni kuongoza watu kumjua Yesu. Watang'aa kama nyota milele na milele. Ndio maana Yakobo anasema, Yakobo 1:5, Yakobo 1:5, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 anasema, kama mtu wa kwenu amepungua na hekima, aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, naye akemei, naye atapewa. Kama kuna kitu Mungu hawezi kukunyima ni hekima. Hekima gani? Ya kuvuta roho za watu. Kijana wetu ambaye in fact tunaye amekaa huko nyuma huko, kuna story ambayo yeye mwenyewe haikumbuki, lakini sisi wazazi tunaikumbuka. Alikuja baba mmoja nyumbani, alikuwa ananitafuta. Sasa hakunikuta. Tulifundisha watoto wetu kwamba mtu akifika nyumbani mnakaa naye na kumuuliza unaitwa nani, unatoka wapi, unamuentertain, eh? Tumefundisha watoto wetu miaka yote. Mtu akija nyumbani unakaa naye sebuleni, unamuuliza maswali. Mimi naitwa fulani, wewe unaitwa nani? Unatokea wapi? Wewe na baba mna uhusiano gani? Ili ujue wakati unamkipu kabla sijaja. Sasa kijana wangu huyu wakati ni mdogo, akaja huyu baba. Akauliza, baba yuko wapi? Sasa baba yuko nje kidogo atakuja. Karibu kiti. Akasema anakaa huku nje tu. Yule kijana naye akatoka kukaa nje na mgeni kumuuliza maswali. Sasa yule baba akaenda kwenye ukuta kule, akawasha sigara. Kuvuta. Kijana wangu akamfuata akamwambia, unavuta sigara? Sema yeye, hujaokoka? Hujaokoka? Akasema hapana. Sasa huku nyumbani hatuvuti sigara. Hapa nyumbani kwetu hatuvuti sigara. Hapa nyumbani kwetu tumeokoka, hatuvuti sigara. Yule baba akachukua ile sigara, akakanyaga akafanya hivi. Akasema, lakini unachafua tena eneo letu na sigara. Akachukua, akaitupa. Sasa mimi sikujua hiyo taarifa. Siku moja nikaja hapa mjini kati kuhubiri. Nilipokuja kuhubiri hapa mjini kati, tunatoka, yule baba akaniambia, "Alo, unajua alinisaidia kuokoka na nani?" Nikasema sijui. Akasema mtoto wako. Nilipofika nyumbani kwako, nilikuwa navuta sigara. Ndiye aliyeweka neno ndani yangu la kuokoka mpaka nikatafuta Yesu nikaokoka. Waongoza wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Swali ambalo ninalo ni hili: je, umefanya kitu gani kwa ajili ya ufalme? Natamani Bwana Mungu wa mbinguni siku ya leo, hebu aweke ndani yetu mzigo kweli wa kuleta watu kwa Yesu. Miili yetu, nafsi zetu, roho zetu, kila mmoja ashughulikie za kwake, lakini jambo la ufalme tumwambie Bwana, na mimi nipe mtu. Nikueleze siri, tukafanya hesabu rahisi tu, Bwana akatupa a special anointing siku ya leo. Kila mtu kati yetu akaleta mtu mmoja tu, kesho kanisa litoshi. Fikiria watu wengi watakao mjua Yesu. Yule bwana mmoja aliambiwa kwamba nipe hesabu ya talanta yako, akasema nimeifungia kwenye leso. Sasa kama ulijua mimi ni mtu mgumu, kwa nini ukuleta kwa kina Mnzava akahubiriwa akaokoka? Si ungemleta mume wako hapa na mke wako, mimi nikafanya kazi ya kumshuhudia akaokoka. Kesho tutasema mambo hayo kwa nguvu kabisa. Leo natamani tuombe ili kila mmoja Mungu ampe moyo safi kweli. Moja, mbili, Bwana tupe neema ya kusema habari zake. Aondoe ule utata kwenye midomo yetu, aondoe ule utusi kwenye midomo yetu, tufike mahali pa kusema. Yaani wewe na neno, neno na wewe. Unavua utu wako, heshima zako, sijui nini, unataka kumzalia Yesu matunda tu. You are out for the Lord's work. Kazi ya Bwana tu. Na Bwana atakubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana.